Practice mazoezini, tunakuja katika mechi tunaona nafasi zinatengenezwa nyingi, wanashindwa kumalizia. Way forward ni nini sasa katika hili?
Hiyo ni kweli inakuwa issue kubwa, na sana sana leo kipindi cha kwanza palipatikana naweza sema kama clear chances kama tatu hivyo za kufunga magoli, lakini hazimaliziwi. Nikizani tutakaa tunatulia, akili yetu natulia, tufanye assessment, tuangalie kweli kama au wachezaji wanafaa, wala kuna mbinu zingine inabidi wapewe, wala kuna possibility ya kutafuta wengine wachezaji wenye wanaweza ku make difference. Juu mimi na believe sana sana kama pako machi mbili tatu zenye ziko nyuma ni mechi zenye tungemaliza urahisi mapema sana. Mechi ya Azam tungefunga goli na pita moya, leo tungemaliza mchezo mapema sana, lakini jinsi mchezo unaenda inabaki ile goli moja na pressure inaongezeka na mwenye mnacheza naye anapata confidence, afu na weye inakuwa shakashaka. Sasa unakuwa una miss hata vile vitu vidogo vidogo vyenye kawaida unafanya vizuri. Hiyo kabisa tushaona kama leo kabisa naitika inakuwa issue kabisa kwetu.
Mwalimu, tumeona tangu kuanza kumtumia kwenye mchezo uliopita akianza kwenye kikosi cha kwanza, kwa maana Deus Kaseke alifanya vizuri akiwa kama mshambuliaji wa mwisho ambaye alikuwa anacheza nyuma muda mwingine na Peter Mchimbi. Leo pia umemtumia katika eneo lile hilo, uliona nini kwa Kaseke pengine na kiwango chake unakizungumziaje?
Naweza sema kama Kaseke anatupatia option, ni mchezaji mwenye anajua kushimama katikati ya watu na ni mchezaji mwenye anajua kuwa fasi sahihi muda sahihi, na ni mchezaji mwenye tulikuwa tunakosa sana masiku za mwisho, ule mchezaji mwenye anatokea nyuma anakuja kwa box wakati watu hawamtegemei. Juu wakati watu wanakimbia kwenye box pako wa striker pale, kila mtu anaangalia wa striker, lakini ule mtu mwenye anatokea nyuma anakuja kuingia box dakika ya mwisho, ule ndio mtu mwenye tulikuwa tunakosa na ye, na tunaona kama Kaseke anavifanya vizuri. Asante sana.